Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, siku ya jana ni Disemba 23 mwaka 2018. Kulikuwa na mchezo wa kihistoria uliopigwa hapa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, baina ya timu ya Simba Sports Club na timu ya Nkana FC kutoka huko nchini Zambia. Mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa marudiano baina ya Simba na Nkana FC kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya mtoano. Hii ni baada ya mchezo wa kwanza kupigwa huko nchini Zambia kwenye viwanja vya Kitwe Kalampa nchini humo, na mchezo huo wa kwanza kumalizika kwa timu ya Simba kukubali kichapo cha goli 2-1 kutoka kwa Nkana FC. Magoli yaliyowekwa kimiani na Ara Kampamba dakika 26 tu ya mchezo na K Kampamba dakika 56, ndugu hawa, huku John Bocco akiipatia Simba goli la kufutia machozi dakika 73 ya mchezo. So baada ya matokeo haya huko Zambia, ilitegemewa kwamba Simba kwa vyovyote vile ibuke na ushindi wakiwa hapa nyumbani ili waweze kusonga kwenye hatua inayofuata ambayo ni hatua ya makundi. Sasa mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo wa marudiano baina ya timu ya Simba na Nkana FC kutoka huko nchini Zambia, na watu kuhisi huenda Simba wakatolewa kwenye hatua hiyo. Cause Nkana FC ndio ilianza kupata goli dakika 17 tu ya mchezo kupitia kwa striker wao hatari kabisa huyo anaitwa Walter Bwalya kwa dakika ya 17 tu, sio mchezo. So design fulani kama watu wa Simba wakawa disappointed na kuhisi huenda timu yao ikatolewa. Ulikuwa ni mchezo wenye pressure sana. So kama una roho ndogo huwezi ukaumaliza mchezo. Kama una roho ndogo uwe mshabiki wa Nkana FC au Simba, huwezi ukaumaliza mchezo. Ulikuwa unahitaji wale mashabiki wenye roho ngumu hivi. Cause as you see, dakika 17 tu ya mchezo Nkana FC ikawa imekwisha pata goli. Lakini Jonas Mkude alifuta machozi ya wanasimba. Dakika 29 mchezo alisawazishia timu yake ya Simba na kufanya magoli yawe 1-1, huku aggregates Simba ikiwa bado iko nyuma. Dakika ya 45 ya mchezo Kagere pia striker hatari huyu wa Simba Sports Club alipatia timu yake goli la pili na kufanya timu hizo hasa kulingana, cause kule Zambia ilikuwa ni 2-1, pia hapa mpaka dakika hiyo 45 magoli yakawa ni 2-1. Sasa watu wakahisi huenda timu hizo zikaenda kwenye matuta, huku pressure ya mchezo ikiwa kubwa sana, lakini Nchama mnamo dakika 88 tu ya mchezo aliandikia Simba goli la tatu, goli ambalo liwezesha timu hiyo kwenda hatua inayofuata ambayo ni hatua ya makundi na kuitoa timu ya Nkana FC. Sasa kutokana na pressure ya mchezo huo, kuna shabiki mmoja inasemekana kwamba alifariki dunia humo humo, shabiki wa Simba Sports Club. Habari hiyo imetolewa na Madi Ali kupitia ukurasa wake wa Instagram alipoandika: nimetoka Taifa kuangalia bonge la game lenye kila aina ya ufundi, pressure. Kama una moyo mdogo hauwezi kumaliza, kama ambavyo nimemshuhudia msemaji wa Simba Haji Manara akishindwa kuendelea kutazama, kushindwa kuona goli la tatu la Nchama. Pia nimemshuhudia shabiki wa Simba aliyekuwa amekaa jukwaa letu anaitwa Kesi akipitishwa kabebwa akiwa hoi. Baada ya dakika 5 tu tunaletewa taarifa kwamba jamaa amefariki dunia. Du, Mungu amlaze mahali pema peponi. Usipopenda mpira utapenda nini duniani? So Kesi alifariki dunia kutokana na pressure ya mchezo kuwa kubwa sana. That's why nikatangulia kusema mwanzoni kwamba ukiwa na moyo mdogo huwezi ukaumaliza ule mchezo, cause ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na pressure sana. Ila Simba zaidi ya yote imefanikiwa kusonga hatua inayofuata ambayo ni hatua ya makundi. So kila laheri Simba Sports Club, mkatuwakilishe vizuri huko. Ebane, mbali na Madi Ali pia Haji Manara msemaji wa klabu ya Simba pia aliandika, asanteni mashabiki wetu, nyinyi ni mashabiki bora Afrika Mashariki na Kati. Shangilia yenu ya leo ni msaada mkubwa kwa timu na klabu.
Nawapenda kupita maelezo na ninawaahidi nitaendelea kuwatumikia kwa nguvu siku zote. Hakika furaha yangu ya leo haina mfano. So design fulani kama Haji Manara pia furaha yake ilipitiliza. Pia mmiliki huyu, mmoja kati ya wamiliki wa Simba Sports Club, Mohamed Dewji, bosi ambaye kipindi cha nyuma kidogo hapo alikutana matatizo ya hapa na pale ya kutekwa na vitu kama hivyo. Pia naye aliandika, ukubwa wetu usiishie kugombea ubingwa wa Tanzania tu, lakini tukaipigania mataji Afrika ambayo ndio heshima inayostahili nchi yetu pamoja na timu yetu ya Simba. Huyo ni bosi huyu Mohamed Dewji aliandika kwenye posti nyingine pia, alhamdulillah, hongereni Simba, narudia tena, lengo letu ni kuwa mabingwa wa Afrika. So kwa mujibu wa maneno ya Mo Dewji anasema kwamba lengo la Simba ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Design fulani kama mashabiki wengi wa Simba hawajaamini kilichotokea hivi, cause walihisi huenda wakatolewa. Ukizingatia mechi ya kwanza walipigwa goli 2-1, then mechi ya pili wakatanguliwa goli 1 dakika 17 tu mwanzoni kabisa mwa mchezo, so wakakata tamaa. That's why hata kesi pia tumeona amefariki dunia. Bane, Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa INCOZ. Unaweza kunifollow sasa, na maanisha Instagram ni IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.